Ebana, katika Insta story za mastaa namzungumzia Harmonize pamoja na bidada Kajala Masanja. Katika Insta story zao ebana, kuna vitu hivi ambavyo vimeibua maswali mengi sana. Sasa issue yenyewe ni kwamba kupitia ukurasa wa bidada Kajala Masanja aliweka caption fulani ya maneno yanayosomeka kwa lugha ya Kiingereza na akisema kwamba "I had to be sick", inamaanisha kwamba anachukia akiwa anaumwa, inamaanisha kama yuko katika hali fulani hivi kiafya sio msafi sana kutokana na kusumbuliwa na kuumwa. Sasa baada ya kuweka caption hiyo pia akaambatanisha na picha ya mwanamuziki Harmonize. Bana, watu wakasema kuna nini tena, kwa sababu wawili hawa bana wameshaachana na wametupiana maneno kibao, vitu kama hivyo. Sasa iweje watu hawa bana waka kama hivi wana wekeana wekeana sana katika mitandao ya kijamii na wengine tunaweza kusema kwamba labda wawili hawa bana bado zile hisia za kuwa katika relationship bado wanazo wote, kwa sababu kama pande zote mbili zinakumbukana kwa design hiyo, basi huenda kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya kapeti. Sasa pia muda si mrefu baada ya bidada Kajala kuweka story hiyo, na pia mwanamuziki Harmonize aliweka caption maneno mengi hivi, nitakusomea hapa alivyoandika, na kingine ambacho kiliambatanishwa pale katika yale maneno ni kwamba aliweka picha ya bidada Kajala Masanja bana, watu wakasema nini tena, au ndo tayari kasharudisha majeshi nini? Kwa sababu Harmonize si kawaida yake. Na kitu ambacho alikiandika mwanamuziki Harmonize katika Insta story yake, aliandika maneno ambayo yanasomeka hivi: "Hakuna ajuae kesho, nitajitahidi kumsamehe kila anayenikosea, naamini sijakamilika." Alafu akaandika kwa kifupi BFF, inamaanisha kwamba best friend forever. Reminded me that kwamba kuna kitu hapo. Sasa watu wakasema kwamba bidada Kajala ndo amekuwa BFF wa Harmonize nini, kwa sababu si kawaida Harmonize kama mtu kamkosea alafu akaandika maneno fulani hivi ambayo ya busara kama hayo aloandika, na huenda kuna kitu ambacho wawili hawa bado wanakumbukana au tayari wameshakutana mara kibao, labda kuombana misamaha na issue kama hizo na kushare vitu tofauti tofauti ambavyo walikuwa wanavifanya, labda ni kuna issue ambazo za kibusiness au issue ambazo binafsi, basi huenda basi kitakuwa ziko sawa, kwa sababu si kawaida, kwa sababu tukianza na bidada Kajala Masanja pamoja na Harmonize katika muda mmoja wakaweka caption fulani ambazo zinalingana pande zote mbili. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wawili hawa bana labda walijenga kimya kimya bila tukujua, na wakaweka sawa na kila kitu kiko poa, na ule ugomvi ambao ulikuwa unaendelea sana na ambao ulikuwa kidogo unaleta hofu hususani kwa mwanamuziki Harmonize pamoja na bidada Kajala, kwa sababu ulikuwa ni mgomvi ambao ulikuwa unaendelea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii. Basi huenda utakuwa umefikia kikomo kwa hiki ambacho wawili hawa wamekiandika, na maanisha kama wameweka kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kila kitu kiko poa na amani inazidi kuwepo miongoni mwao. Sasa kama mwanafamilia unalichukuliaje hii au unachukua maoni gani ya kuhusiana na issue hii ambayo imehappen, nikizungumzia Harmonize pamoja na bidada Kajala kuweka sawa, kuzungumza bana, kuachana na issue ambazo za mabifu, vitu kama hizo. Sasa hebu dondosha maoni yako, unashauri nini na una kitu gani ambacho unaweza kukiongezea kulingana na issue hii ambayo.